Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Shukrani sana kwa ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu na karibu tena kwa mara nyingine. Nimekuja hapa na story ambayo inamuhusu Stamina Shorwebwenzi pamoja na MC Pilipili. Wawili hawa wameweza kujibizana kwa maneno mengine ambayo tunasema kama si mazuri au kwa namna moja ama nyingine wamekuwa ni watu ambao wanazungumziwa sana katika siku mbili hizi kutokana na kile ambacho amekifanya MC Pilipili kwenda kwa Stamina, na kuna baadhi ya watu kimewakera, wengine kimewakwaza, na hata imefikia hatua wengine wamekuwa wakimkanya MC Pilipili na kumwambia kwamba usimtukane mamba kabla hujavuka mto, usimtukane mkunga aliyakuwa uzazi ungalipo, kwa sababu utarudi tu kujifungua. Yule mamba unamtukanaje hujavuka mto? Subiri umalize safari, hata miaka mitatu hujafikisha, alafu unaongea ongea sana. Sijui kwa nini MC Pilipili wanasema amekuwa ni mtu wa kuropoka roporopo. Sasa kitu ambacho kimeweza kuzungumzika kati ya MC Pilipili na Stamina ni baada ya MC Pilipili kumtumia kama ujumbe Stamina na kusema kwamba asiwahusishe watu wote waliooa kwenye matatizo yake ya ndoa. Stamina atajijua na ndoa yake, ukute Stamina ndo mwenye matatizo, ndo maana ndoa yake ikavunjika kwa sababu Stamina ni mfupi, sijui akili yake iko fupi, vitu kama hizo MC Pilipili alikuwa anazungumza. Kwa Stamina alivyoona ile interview ya MC Pilipili akaona si mbaya, anaweza pia akaandika kitu. Kwa kile ambacho amekiandika Stamina, nikasema si mbaya, naweza nikakuletea. Tuanzie pale ambapo alianzia MC Pilipili. Stamina Shorwebwenzi ametoa ngoma yake inaitwa Asiwaze. Ni ngoma ambayo imezungumzia maisha yake ya ndoa, na tumefahamishwa kwamba kile alichokiimba katika ule wimbo ndio ukweli wa maisha yake ya ndoa yalivyokuwa. Stamina na mke wake waliachana, na walipoachana mke wake amedate na mcheza mpira wa Simba, ndio imekuwa chanzo cha kuvunjika kwa ndoa yao. Na kama ambavyo nakumbuka katika story ya jana tulikuambia, kwa taarifa zilizotufikia ni Mohamed Ibrahim, wengi tukiwa tukimfahamu kama Mo Ibrahim, ambaye awali alikuwa akichezea Simba na sasa anachezea timu ya Namungo FC iliyoko kule Ruangwa mkoani Lindi. Sasa Stamina kwenye wimbo amezungumza vitu vingi sana. Sasa MC Pilipili juzi majuzi yale kulikuwa kuna kama party fulani ya Maisha Magic Bongo, walikuwa wanafanya party, tuseme ni multi choice nzima walikuwa wanafanya party kwa Tanzania. Sasa wakaalikwa watu mbalimbali, miongoni mwa watu ambao walialikwa ni MC Pilipili. Waandishi wa habari, kama ambavyo unajua kazi yetu sisi, anapokuwepo mtu yoyote yule na kuna jambo linaendelea, tutamuuliza yeye ana comment gani. MC Pilipili alipoulizwa, Pilipili, wewe umo kwenye ndoa, unazungumziaje hichi ambacho kimetokea katika ndoa ya Stamina, na tayari wewe umeshaonja maisha ya ndoa, unaweza ukawa na comment yoyote. Tukumbuke kwamba MC Pilipili alifunga ndoa mwaka 2019 na mke wake Philomena. Ni ndoa ambayo ilileta maneno mengi sana, kwa sababu MC Pilipili pia kanisani tu pale alisema yeye hawezi kuishi na mke wake kwenye shida, ataishi naye kwenye raha na raha, akawa amebadilisha kiapo kama unakumbuka. Kwa hiyo ni ndoa ambayo ilikuwa ina maneno mengi sana, na mbali na ndoa tunamfahamu MC Pilipili ni mtu wa kulia. Alilia tu siku anamvisha Philomena pete, amelia siku ya ndoa, analia send off. Yani ni mtu fulani ambaye ana comedy nyingi sana, and by the way ni nature yake, ni mtu wa comedy, ni comedian, lakini kuna vitu vingine anakuwa anafanya baadhi ya watu wanaona kama sio comedy, ni upuuzi, na wengine wanazungumza wanavyoweza. Kwa hiyo alipoulizwa una lipi la kumshauri Stamina au una kitu gani cha kuzungumza, Stamina tena, Stamina utukome, Stamina usituhusishe kwenye mambo yako ya ndoa, Stamina utakuwa una matatizo. Yaani mimi nijute kumwoa mke wangu Philomena? Hivi wewe Stamina una akili? Tena nikwambie mwandishi, mimi kama Pilipili najuta, nawaza tu kwa nini sikumuoa mke, sikukutana na mke wangu huko nyuma miaka mitatu iliyopita. Na laiti kama ningekuwa nimemuoa mke wangu miaka mitatu iliyopita, mimi nisingekuwa hapa kama Pilipili, angekuwa mbali kimaendeleo, sijui angekuwa nini. Kwa hiyo ile reaction yake, namna ambavyo watu walitaka atoe ushauri, lakini yeye akaanza sasa kumwattack Stamina na kumwambia kwamba unajua Stamina na matatizo ndio maana ni mfupi, sijui Stamina sisi tunafurahia ndoa, yani mke wangu Philomena my baby, sijui nini na nini. Pilipili amezungumza vitu vingi sana, vingi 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 mno. Namna ambavyo Pilipili aliwasilisha, kwa upande wa watu wengine hawakupokea vizuri, na hata upande wa Stamina hakupokea vizuri. Watu katika comment wakawa wanasema kwamba Pilipili, wewe hujamaliza mwaka katika ndoa, kwa nini unatoa maneno ya hivi? Yaani hujamaliza mwaka, hata huyo Stamina hakumaliza mwaka, ndoa yake imekaa miezi 10 ikavunjika. Hakupenda kuvunja ndoa yake, hakupenda kumwacha mke wake ambaye alikula naye kiapo. Kwa hiyo tulia Pilipili, mbona muda bado mapema sana wa wewe kuanza kujinadi na kuzungumza vitu kaa hizo. Maneno yamekuwa mengi, lakini yote ni yote, kama ambavyo unajua katika penye watu lazima papatikane mambo mengi sana. Watu wanasema penye wengi hapaharibiki jambo. Kwa hiyo katika hilo la Stamina bwana, la Pilipili maneno yamekuwa mengi sana. Tukatazame kile ambacho Stamina aliweza kumjibu. Aliposti ile video ya MC Pilipili ambako akifanya interview, alafu akaandika hivi: matatizo na changamoto ndani ya ndoa yaweza kumkuta mtu yoyote yule. Leo ni mimi, lakini kesho unaweza kuwa ni wewe. Usijione uko salama sana ndani ya ndoa yako kaka. Weka akiba ya maneno, punguza kejeli na dharau.
Utaheshimika na kupendwa zaidi. Usiharibu na kupoteza sifa na heshima uliokuwa nayo kwa kuzipaka matope ndoa zingine na kuona wewe pekee ndio mwenye ndoa iliyo imara. Ipo siku utazipaka matope ndoa na harusi unazosimamia kama MC na zitaharibu biashara yako na karia yako kwa ujumla. Unaongea kwa kujiamini sana kwamba ndoa yako iko salama na haiwezi kuyumba, na unatuona kama sisi wengine hatujui ndoa, ila ndoa yako tu ndiyo ndoa pekee iliyobarikiwa. Watu wamekusikia na watatunza maneno yako kama kumbukumbu, na muda ndio utaongea. Malipo ni hapa hapa duniani. Ubarikiwe sana na kila laheri katika ndoa yako. Akamwambia vile Pilipili. Unajua Pilipili alitoa maneno ambayo pia hata baadhi ya watu walisema hapana. Unajua Pilipili katika wakati huu ambao Stamina ameamua kufikisha ujumbe wake katika hadhira kutumia sanaa yake, usingepaswa wewe kumzungumzia maneno makali hivyo, kumtukana, sababu watu wanasema lile neno la ufupi kwa Stamina sio zuri, kwa sababu ni maumbile yake ambayo aliumbiwa na Mungu. Oh, Stamina yuko hivyo, unajua akili yake fupi kwa sababu Stamina ni mfupi sijui na nini. Hapana, hai sound poa. Kwamba ndoa yake iko salama na anampenda sana mke wake Philomena, anatamani wangeoana miaka 3 iliyopita kwani wangekuwa mbali sana. Kauli hiyo kwa Stamina haikuwa nzuri na hata kwa watu wengine. Wewe comment yako unaiweka wapi katika hili ambalo ameliandika Stamina? Una comment kitu gani katika hicho ambacho amekisema Stamina na kile ambacho alikiandika MC Pilipili kwamba Stamina asiwahusishe watu kwenye ndoa yake sijui na nini? Miongoni mwa watu ambao waliweza kudropisha komenti zao ni Zembwela Mswahili. Huyu kwa sasa ni mtangazaji wa Wasafi Media. Yeye alikomenti akaandika hivi: ndoa si swala la mtu mmoja, ndoa ni swala la familia. Wadogo zangu, haya mambo yanahitaji hekima sana kuyazungumzia na si swala la mzaha na utani. Na wakumbusha tu wadogo zangu wote, tusilete utani kwenye masuala mazito, kwa maana hata wenye ukatili na roho zao ngumu wamepewa machozi nao hulia yakiwafika. Siku zote chozi ni mwakilishi wa maneno ambayo moyo umeshindwa kuyaongea. Na waomba sana, huu si muda wa kumletea kejeli Stamina. Najua ukoko hauna heshima wakati wa shibe, ndio maana wengine tunalichukulia poa jambo hili. Tukumbuke tu matatizo ya ndoa ni kama upupu uliotingishwa kipindi cha kipupwe, yeyote unaweza kumuwasha. Tutulie, neno ningejua huja mwisho wa safari. Pole sana mdogo wangu Stamina Shorwebwenzi. Kufa ni kuoza utumbo, bado kuna maisha. Tanguliza busara na hekima katika majibu na maamuzi. Usiogope na kamwe usinyong'onyee, kwa kuwa mbwa hafi akiona ufuko. Na hii ndio dunia, kwa kuwa pepo haina sifa pasipo jahannam. Ni mawazo yangu tu, nisamehe Mswahili. Ukisoma ujumbe wa Zembwela Mswahili kuna kitu kikubwa sana utakipata. Alikuwa akimwambia MC Pilipili na Stamina, kwa sababu wote ni wadogo kwake, akamwambia kwamba wadogo zangu, ndoa haijengwi na mtu mmoja. Ndoa ni masuala ya watu wawili na inahitaji busara na hekima kabisa. Akawaambia jamani, kwa muda huu si muda wa kumkejeli Stamina, kumzomea, oh, ndoa yako imevunjika, ulishindwa kuitunza sijui na nini. Si muda wake, kwa sababu ndoa ni kama upupu uliopulizwa wakati wa upupwe, wa kipupwe. Kwa muda wote utaanza kukuasha tu. Kwa hiyo anamaanisha kwamba si kwa sababu yamempata Stamina amestahili ampate yeye peke yake, amefanya dhambi sana au amekosea sana, hapana. Ila ni mapito tu, atakuwa sawa, Mwenyezi Mungu atamletea aliye bora. Kwa hiyo hata wewe Pilipili ambaye unazungumza maneno haya au mtu mwingine ambaye amekuwa akimwataki Stamina, usizungumze hivyo, kwa sababu utafikia wakati wa ndoa kama bado hujaoa, na kama umo kwenye ndoa itafikia tu wakati. Pilipili una miezi, hujafikisha hata mwaka katika ndoa yako. Kwa nini unamdhihaki mwenzio? Kwa nini unatoa maneno makali? Kwa hiyo kila mtu amezungumza lake. Hiyo ni comment ya Zembwela Mswahili ambaye ni mtangazaji kutoka pale Wasafi Media. Nahitaji comment yako katika yale ambayo aliyasema MC Pilipili kwamba Stamina atakuwa na matatizo yake, asihusishe matatizo yake ya ndoa na ndoa za watu wengine, kusema kwamba ndoa ni ngumu jamani, sijui bora watu wangesimamia ukucha wasingesimamia ndoa sijui nini na nini. Anasema aache huo ujinga, kwa sababu yeye na Philomena wana amani katika ndoa yao, wanapendana, na hata imefikia wakati anasema anatamani angekutana na Philomena miaka 3 iliyopita na wakaoana, kwani wangekuwa wamefika mbali zaidi kuliko hapa walipo, kwa sababu anaona kama alichelewa vile. Kwa hiyo Stamina na ufupi wake akadiscuss mambo yake huko, asihusishe watu wengine. Stamina alichokizungumza nimekusomea, umekisikia. Niambie kwa upande wako, kati ya Stamina na Pilipili nani ambaye unampa ushauri, na una ushauri gani wa kumpa Pilipili, kwani ndoa yake bado ni changa kabisa, lakini una ushauri gani wa kumpa Stamina katika haya aliyomkuta? Una ushauri gani wa kuzungumza katika jambo hili ambalo tumekuletea hapa? Dropisha comment yako, mie nitapita nayo. Mie naitwa Fatma, tukutane pia kupitia Instagram page yangu natumia Fatma Sinda. Karibu kwa comment, ku like na kushare kwa story mbalimbali. Mnaotaka namba njooni kule nitawapa.
Utakuwa na mke ambaye yuko Simba, mke akutana na mshambuliaji wa Simba Alafu yeye yuko Yanga, alafu yeye abaki salama. Yes, Stamina ni nani?
Wewe kwa akili yako ya haraka haraka, unahisi nini imesababisha ndoa ya Stamina kuvunjika?
Ne. Stamina hakupata nafasi nzuri ya kumsoma mkewe.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.